Ninamshukuru Mungu sana kwa wimbo wenu mzuri. Waliokuwepo wakati wa mchana, po masomo yetu yanategemeana, kwa hiyo itakubidi uende ukafuatilie tena uweze kuunganisha na mada ya leo. Sasa jioni ya leo tunaanza kipindi chetu hiki saa 11 na dakika 15. Ikitokea hatujamaliza, maana saa 12 na dakika 15 inatakiwa tuwe tumeshamaliza, au dakika 16 hapo. Kwa hiyo ikitokea hatujamaliza mada kwa sababu ya unyeti wake, tutaiendeleza kesho, tunaingia sehemu ya pili. Tumekubaliana hivyo eh? Kwa sababu lengo sio kukimbiza, lengo ni kuelewa. Na pia ni ruhusu yafuatayo. Mchungaji atanisaidia katika hili ya kwamba tupate mtu ambaye atapokea maswali au tuwe na boksi la maswali. Nadhani inakuwa ni bora zaidi tuwe na boksi la maswali. Kwa hiyo kama ukiliweka boksi la maswali mahala fulani, andika swali lako kwa kifupi na liwe ni swali ambalo lina lengo la kujenga. Usiniulize maswali kama yale ya kwamba hivi jogoo aliyewika mara tatu siku ile Yesu akiwa Petro anamkana Yesu alikuwa wa nani? Sasa huyo jogoo hata kama ukijua ni wa nani, itakusaidia nini kwenye wokovu wako? Kwa hiyo tuulize maswali ambayo yanajenga. Hiki ambacho tunakizungumzia hapa kwamba katika hizi siku 7 tunalenga kuikomboa familia yako. Wale waliokuwepo wakati ule wa mchana nilisema hivi, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunahitaji ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nadhani nakumbuka vizuri hili. Hii ndiyo msingi wa wokovu. Bila kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi kuingia mbinguni. Yaani haina mjadala katika hili. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni Yohana ngapi? 3 fungu la ngapi? La 16. Tukiendelea katika fungu la 17 linasemaje? Jamani, fungu la 17 linasemaje? Wanaanza kuibia. Aya, ibia, nimekuruhusu. Fungu la 17 linasemaje? Yohana 3:17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni.
Ulimwenguni, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Rudia hapo tena.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
ili auhukumu ulimwengu. Hey. Asante sana. Kwa hiyo lengo la Kristo Yesu kuja sio kuhukumu, ni ili ulimwengu uweze kuokolewa. Sasa waliokuwepo wakati ule wa asubuhi, kuna vitu ambavyo nilivigusia kidogo, nikasema ya kwamba pamoja na kwamba tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuna vitu tunapambana navyo, na nikajenga msingi wake asubuhi ya kwamba kuna matatizo yanatoka kwa mababu yanakuja kutesa watoto wengine baadaye. Najua kwa Wasabato hili ni somo ambalo lina utata mwingi. Baadhi wakisema halipo, hiki kitu hakiwezekani. Nisema leo nitakuja na ushahidi wa Biblia na roho ya unabii na Bible commentary. Na wengi wanasema hii kitu hakiwezekani kwa sababu ukishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, vitu vyote vinafutika. Nami nawaambia hivi, sikia maneno ya Yesu, anamwambia Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu. Kwa hiyo tayari ameshaokoka lakini hajaongoka. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa hizo tofauti au hujaelewa? Amekwambiaje? Hajaelewa. Najua mlifundishwa kwamba Wasabato hawaokoki ila wanaongoka. Ni uongo mkubwa. Mtu ambaye hajaokoka haingii mbinguni, mwisho wa kunukuu. Haina mjadala. Na kitabu chetu kiko hapo, dada yangu anakiuza hapo, kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Nafikiri dada unacho hicho kitabu. Kipo, ni shilingi ngapi? 4,000 tu. Usitoke hapa bila kuchukua nakala yake. Kiko hapo, ni cha kwetu, kimeandikwa na Ellen White. Yaani kama hujaokoka mbingu huna.
Mgogoro ni kwamba nyie mlidhani kwamba mtu akisema nimeokoka hatendi dhambi. Hiyo ndio mnachanganya hapo. Sasa kuokoka ni nini na kuongoka ni nini? Usipovielewa vitu viwili unachanganyikiwa. Kuokoka maana yake ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, na anayemwamini Kristo akamwamini aliyemtuma amevuka mautini, ameingia wapi? Uzimani. Kwa hiyo kitendo cha kumkubali Yesu, pap, umevuka mautini umeingia, ndicho ambacho yule mwizi pale msalabani alipata. Haleluya. Sasa unapookoka baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, roho yako imeokolewa, lakini mwili wako bado uko duniani. Kwa hiyo kuna mchakato wa kubadilishwa matendo. Hii ndio inaitwa kuongoka. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Petro ameokoka lakini bado hajaongoka. Ndio maana kuna Mkristo ameokoka lakini bado anaogopa wachawi. Tuko sawa sawa? Hajaongoka. Sasa usipotofautisha mawili, ndipo unaweza ukasema, mbona kama tuliambiwa cha kwanza. Cha kwanza, yani huwezi kuongoka kama hujafanya nini? Hujaokoka. Mungu atusaidie sana. Iko nje kidogo, lakini ili tuweze kuielewa. Na huwa nikishafika hapa huwa napenda kutangaza kama Paulo. Paulo wakati anafundisha hizi mada walimhisi vibaya, ndipo akasema mimi ni Mwebrania Waebrania, nalitahiriwa siku ya ngapi? Ya 8. Kwa habari ya kuishika Torati yeye alikuwa ni nani? Kwa nami nikifika hapa huwa ninasema mimi ni msabato wa kuzaliwa. Mama yangu alikuwa mwinjilisti wa vitabu. Ongea hivi msije mkafikiri mimi ni mamluki. Nimezaliwa humu kwa kuishika Torati, na mimi nilikuwa Farisayo. Na mimi nilikuwa kati ya wale ambao wanapiga kiwi, mmemalizia wenyewe. Na ndugu zangu wa Mwenge, kwa kuwa nyie hamkuwepo, mtafuatilia vizuri. Tumeona kuna tofauti kabisa kati ya kuwa mtu wa kiroho na kuwa mtu wa kidini. Dini ina sheria nyingi kuliko roho. Na hata watu wakiniuliza siku ya Sabato, mchungaji, Sabato ishikwe namna gani? Unajua tatizo la watu tulionao, mchungaji Kubilo, sijui kama yuko upo. Tatizo kubwa la kizazi hiki tulichonacho kinategemea kauli ya mchungaji kuliko neno. Kwa anahitaji akitoka hapo akanukuu Pastor Mbaga amesema. Huyu Pastor Mbaga, kuna Mungu na kuna neno. Neno la Mungu haliishi. Mbaga ataisha, lakini neno litabaki. Kwa simama na neno. Kwa hiyo Mungu anaposema kwenye neno lake na miongozo tulionayo, hiyo ndio ya kunukuu. Kwa mchungaji Mbaga, hivi siku ya Sabato naruhusiwa kufanya ABCD? Mimi jibu langu ni rahisi tu. Nenda kamwangalie Yesu alivyoshika Sabato, muige. Maana Yesu ndiye final. Musa amepita, Elia amepita. Katika maono yale alibaki nani? Bado akili zinatafuta. Turudi pale. Mlimani walibaki wangapi? Katika yale maono waliokuwepo watu watatu pale. Alishuka Musa na Elia. Mwisho aliyebaki ni nani? Sauti ilisema huyu ndiye mwanangu, msikilizeni. Lile ni fumbo, manake Musa alikuja na ya kwake, Elia alikuja na ya kwake, Yesu ni final. Haleluya. Musa aliwaambia mzinifu apigwe mawe. Yesu anasema asiye na dhambi. Andika ili fungu kalisome nyumbani. Andika ili haraka, ili tunapokuja namna ya kuvunja laana za vizazi tunazivunjaje? Huwezi kuvunja laana ya vizazi kama hujajua Yesu Kristo na damu yake. Yaani huwezi, utahangaika sana, utashangaa talaka ziko pale pale, kansa ziko pale pale kwenye familia yenu, utashangaa migogoro iko pale pale, umaskini uko pale pale. Huwezi kuivunja hii laana. Kama mlitamkiwa umaskini, utaendelea kuwatafuna mpaka kizazi cha mwisho hadi mjue nguvu ya damu ya Yesu katika maisha. Yohana 5:24.
Yohana 5:24. Ninaamini hata kama ndugu yangu akisoma kwa umbali, maiki yangu itanasa na watasikia. Soma kwa nguvu kabisa.
Amini amini nawaambieni,
Stop hapo. Nitazameni. Ukisikia Myahudi anaongea anatumia neno amini mara mbili, ina maana anakuambia ukubali yani hutabadilisha ukweli. Nina rafiki yangu kule Kitunda anaitwa Momba, akiapa anasema haki ya mama. Yaani akishakwambia haki ya mama, ajua hicho anachosema ni nini? Ni cha ukweli. Myahudi akisema amini, amini nakwambia, yaani ukubali usifanye nini? Hiki ninachosema ndio. Na huyo ni Yesu anaapa. Anasemaje Yesu?
yeye aliyesikia neno langu na kuniamini yeye aliyenipeleka,
Rudia tena hapo hapo, kuna kawingu kamepita hapo, tunakakemea kwa jina la Yesu.
yeye alisikiaye neno na kumwamini yeye aliyenipeleka
Rudia. Ndio. Yeye anayesikia neno na kumwamini yeye aliye
yuna uzima wa milele,
atakuwa na uzima wa milele.
wala haingii hukumuni.
Bwana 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 bwana. Atakuwa na uzima wa milele.
Yuna uzima wa milele.
Saa ngapi saa hiyo?
Muda ule ule
Msikimbie nayo mafungu jamani, msikimbie nayo. Kuna tofauti ya kula na kutafuna neno. Litafune neno vizuri. Yuna uzima wa. Endelea kidogo, fungu la ngapi linafuata?
anaendelea anasema, wala haingii hukumuni,
Wala haingii hukumuni. Ndio.
bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Atapita.
Amepita,
Jamani, atapita.
amepita
Lini? Dakika 0. Amepita kutoka wapi?
kutoka mautini kuingia uzimani.
Kwa hiyo amepita. Yaani ukimwamini tu pale umepita kutoka mautini umeingia wapi?
Uzimani.
Ndio maana shetani hataki watu wajue wokovu, anataka wafunge kwenye dini. Maana kwenye dini utaridhika kana kwamba unaenda mbinguni, kumbe maana dini inakwambia unaingia mbinguni kwa matendo yako. Ndio maana hata maombi yako ukiomba ile unataka tu kuomba, shetani anakuja anakumbusha dhambi zako, alafu unahirisha maombi. Maana wewe unaingia mbinguni kwa matendo yako. Anakwambia ishu yako ni moja tu, amini, na ukishaamini yeye aliyenipeleka, wewe una uzima wa nini? Alafu anakwambia saa hiyo hiyo umevuka mautini umeingia wapi?
Uzimani
Uzimani. Huo ndio wokovu. Haleluya. Haraka haraka fungua Yohana wa kwanza. Au tumeshamaliza mafungu? Umesoma mafungu mawili au ni moja tu?
ni moja tu.
Hilo limetosha, limetosha. Watawasoma wewe huko baadaye. Amesemaje? Hata hajui. Yaani ndio hilo namuuliza mtu kwamba hivi parapanda ikalia hapa sasa hivi pap, unaenda mbinguni au unaenda kwambia pastor. Yesu asubiri subiri kidogo. Yaani hapa sasa hivi pap, parapanda ikalia. Je, hivi tunaenda? Swali ni kwamba nini kinachokufanya uende au usiende? Kama umempokea Yesu unaenda. Wakati Ellen White anahubiri, ilihubiri kwa mara ya kwanza, maana naye alilipokea kwa kina Waggoner na Jones kwa mara ya kwanza kabisa kwenye hili kanisa, mara ya kwanza kabisa. Naye akahubiri. Ellen White kwa mara ya kwanza alihubiri kwa wachungaji. Anamwandikia kijana wake barua baada ya kufundisha hili somo, anasema, anamwambia nilipomaliza kufundisha nikaita wito. Anasema natazama wachungaji wakajitoa kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza. Sasa kama alikuwa hajampokea Yesu, walikuwa wanahubiri nini? Na ndipo utakuja kugundua kwamba walio waharibu ninyi sio ninyi, ni sisi. Yaani hizi mimbari hizi mimbari ni meza ya chakula. Inaweza kukusaidia uokolewe au fanye nini? Usiokolewe. Kwa jinsi utakavyoletewa Injili. Ukaletewa Injili ambayo inakufanya ujione hufai kabisa. Wewe yani huna maana kabisa. Ukaachiwa hapo. Yaani kwa lugha rahisi, ukapata hubiri ambalo linakupeleka mpaka mlima ule wa Sinai, alafu halikupeleki Golgota. Kuisha habari yako. Maana Sinai inaua, Golgota inaokoa. Hapa hapa tulipo tuacheni unafiki, maana kuna kale ka unafiki ka kidini kale. Mimi huwa sikapendi. Nataka tuwe wazi tu.
Kubali mbele za Mungu aliye hai. Tuongee ukweli, tuache unafiki hata nukta moja. Nani kati yetu hapa hajatenda dhambi tangu asubuhi mpaka sasa hivi? Sasa wewe utakatifu wako unaotafuta uko wapi sasa? Niambie uko wapi? Kama umefeli asubuhi mpaka sasa hivi tu umefeli. Maana andiko linakuambia hivi, watu wa kale wamesema usiue, bali mimi nawaambia atakayemwonea hasira ndugu yake huyo ni nani?
Muuaji.
Namba 2, watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye moyoni mwake. Sitaki kuuliza swali katika hilo la pili.
Sahihi. Sahihi. Bora tu usiulize.
Tunaanza kuelewana sasa. Hapa ndipo utajua tunamhitaji Yesu kuliko dini zetu. Haleluya. Kwa nini hatuoni miujiza katika maisha yetu? Kwa nini tunaongea miujiza lakini hatuioni katika vitendo? Ni kwa sababu tumejifunga katika kifungo fulani ambacho unaona anayefaa kutendewa ni fulani, maana mimi nina dhambi sana. Yesu anakuambia ikiwa una dhambi sana, nimekuja kwa ajili yako. Wewe ndiye ninayekutafuta wewe. Tuangalie namna kuvunja laana za vizazi. Laana za vizazi ni nini? Kwanza, hii ni mada ambayo inazua maswali mengi miongoni mwa waumini. Laana za vizazi ni nini hasa? Zinaweza kuathiri vipi maisha yetu? Na muhimu zaidi, tunawezaje kuzivunja? Haya ni maswali muhimu sana. Tuanze kuangalia ushahidi wa kibiblia kuhusu laana za vizazi. Tutaangalia pia mitazamo ya Ellen White, nabii wa kanisa hili, kuhusu laana za vizazi. Na mwisho tutaanza kuangalia namna gani unaweza ukazivunja na wanazuoni wa hili kanisa wanaaminije katika laana za vizazi. Nini hasa kinaongelewa hapa? Namba moja muhimu, ikiwa unaandika basi uniambie ili nipunguze speed. Namba moja, elewa laana za vizazi. Unaweza ukaandika sentensi hiyo, kuelewa laana za vizazi. Unafanyaje katika hili au zikoje? Sikiliza sentensi. Laana ya kizazi ni muundo au tabia mbaya inayopitishwa katika vizazi vya familia, mara nyingi ikiaminika kuwa matokeo ya dhambi zilizofanywa na mababu au wazazi waliopita. Sentensi hii ni ya muhimu sana, uizingatie. Nairudia tena. Laana ya kizazi ni muundo au tabia mbaya inayopitishwa katika vizazi vya familia, mara nyingi ikiaminika kuwa matokeo ya dhambi zilizofanywa na mababu au wazazi waliopita. Neno matokeo ndio ulipigie mstari. Sio kwamba unahukumiwa kwa dhambi ya babu, ila unakula matokeo ya dhambi ya babu. Mtoto aliyezaliwa na mzazi ambaye ni mwathirika wa HIV, na huyu mzazi akakataa kutumia dawa za ARV ili kumkinga mtoto, akasema mimi sitaki hizi dawa kabisa, na ana mimba, na akajifungua kwa njia ya kawaida, na mtoto akapata michubuko, na mtoto akaambukizwa. Niwaulizeni swali, mtoto huyu alizini? Na akipimwa akaonekana kwamba ana HIV, yeye ndiye ameileta. Yeye anapambana na matokeo ya aidha kosa la baba yake au kosa la mama yake, na huenda hata huyu mama yake baba yake hakufanya kosa, huenda ni daktari akachomwa na sindano ya mwathirika, naye akasahau kunywa dawa ili kuzuia maambukizi, ikaingia kwenye maisha yake. Huyu mtoto anatembea na hivi vitu vinamsumbua. Kwa hiyo elewa vizuri hili katika maisha yako ili usije ukaanza kuchanganyikiwa. Hizi zinaweza kujidhihirisha kama matatizo yanayojirudia kama vile uraibu, umaskini, matatizo ya kiafya au kifungo cha kiroho. Hujawahi kuona kuna watu kwenye ukoo wao, familia yao, kisukari kimeandama, kansa inakuja kwa namna mbalimbali. Kama sio ya kizazi itakuwa labda ya matiti au prostate, na inaendelea inafuata hapo. Unajiuliza mbona ni hawa tu inatoka kwao? Kuna tabia ambazo zinajirudia kwao ili kuleteleza magonjwa hayo yajitokeze. Mungu atusaidie sana. Ushahidi wa kibiblia ni upi? Je, tunaongea propaganda au kuna ushahidi wa kibiblia? Dhana ya laana za vizazi ya kwanza inatokea kwenye kitabu cha Kutoka sura 20 fungu la 5 mpaka la 6.
Nitasoma, nitachanganya kidogo baadhi ya tafsiri za Biblia ili tuweze kuelewana. Jamani, tuko pamoja? Usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo. Unajua natumia Kiswahili gani hapa? Cha kisasa. Usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne, cha hao wanichukiao, lakini na wafadhili maelfu ya wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Angalia, kitendo cha wewe kuabudu sanamu kinaleta madhara. Sikia vizuri, kuna watu wengine anakuambia kwamba, kwa mfano, ni mfano tu unautoa, nadhani kwamba mtanielewa vizuri. Nilikutana na mtu mmoja ambaye yeye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni kijana mzuri, anafanya kazi garage. Kwa hiyo amepambana sana, kila akitengeneza gari ya mtu, alikuwa yuko vizuri, lakini ghafla akabadilika. Kila akitengeneza gari ya mtu, ile gari itaharibika tena na kurudishwa. Akigusa mtu mwingine iko sawa sawa. Sasa akapatwa na mikosi mingi, inajirudia, inajirudia, inajirudia. Siku moja akashtuka kwamba yeye ana utaalamu mara mbili, ni genius, akili yake iko vizuri sana. Ni fundi makenika wa kawaida, lakini pia ni mzuri katika masuala ya umeme wa magari. Sasa akaingia kutengeneza umeme wa magari, gari ikapiga shoti ikaungua. Sasa mambo yanamuandama, yanamuandama, yanamuandama. Akaenda kwa mganga. Kumbuka amempokea Yesu, unanielewa vizuri sasa? Akaenda kwa mganga, mganga akacheki vitu vyake, akapiga manyanga yake. Unajua nao wao wana namna yao ambayo wanapatia patia vitu fulani hivi. Akamwambia, wewe kwenu ni Lushoto? Akasema ndio. Huwa tunasema Tawire. Alafu akamwambia, katika ukoo wenu kulikuwa na bibi yenu ambaye alikuwa ni mganga. Akasema Tawire. Na uganga umeachwa kabisa, asema Tawire. Anasema sasa mizimu inakutaka wewe uache mambo ya makenika ukatafute dawa. Na kijana nakiri, anasema usiku anaweza akaoteshwa dawa kabisa, mti fulani akafanyie hivi na hivi. Na anasema siku moja alifanya tu kama majaribio, jirani yake alikuwa na changamoto ya jipu kwenye mguu ambalo haliponi. Usiku ule akaota dawa na akaenda akachukua dawa, kweli alivyompa akapona. Na yule mganga akamwambia kabisa, unakumbuka kuna siku fulani aliumwa hivi na hivi? Ndio. Jirani yako ukaenda ukafanya hivi, sema na akapona, sema mizimu imekuchagua. Akasema mimi nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yaani kwa lugha nyingine, ulifuata nini kwangu kama unaye Yesu? Unajua kuna wakati pia hawa Waisraeli walienda kupiga ramli mahali, Mungu akaongea kwa hasira takatifu. Akasema, je, ni kwa sababu hakuna manabii katika Israeli mmeenda kwa Ekroni Mungu huko mwingine? Basi akaamua kuachana na yule mganga, akaenda kwa mwingine. Sasa akaenda pia kwa manabii. Kaenda manabii wanamtabiria hivyo hivyo, wakamwambia maneno hayo hayo. Lakini nabii wa mwisho akamwambia, nikwambie ukweli, haiwezekani kukurudisha katika mstari wa kawaida, itakubidi ukubaliane na kile ambacho mizimu inataka. Kwa kifupi, akaenda akaanza kuchimba dawa na akaanza kufanya uganga. Ikatokea tu kwa nasibu, nimetembelea upande wa kule Tanga. Aliposikia nipo kwenye mkutano pale, ilikuwa ni semina za kawaida, akaja kanambia, Pastor bwana, unanikumbuka? Akasema kwa kweli sikumbuki. Akanisimulia nikamkumbuka vizuri. Akasema nilishaacha ile kazi ya umakenika, sasa hivi ninaendelea na uganga. Ambia wewe imekuwa kuwaje? Akanisimulia na jinsi alivyohangaika. Tukamzunguka na wachungaji kadhaa pale, tukafanya maombi. Akapigwa chini. Tukaendelea kukemea pepo vizuri kabisa. Akaachiwa, akawa huru. Nikamwambia rudi, usirudie tena haya mambo, yatakutesa. Kwa sababu shetani ni mpumbavu. Ukimtazama yule bwana, afya yake ilikuwa imezorota sana. Yaani wanahangaishwa, maana mara ulazwe kwenye misitu, mara ufanye, yaani kazi ni ngumu sana. Ngumu kabisa. Sasa nitaka upate hii. Hawa jamaa wanajua kuhunt, kuwinda watu wa kwao. Wanajua DNA za kwao.
Huyu alichokosa ni kwamba baada ya kukuta haya mambo na akajua ni shambulio la kiroho, alipaswa kupambana kiroho na sio kusarenda. Haleluya. Kabla sijaja hapa kwenye somo la jioni ya leo, nilikuwa naongea naye kwenye simu hapa. Nikamwambia naenda kufundisha, napenda kutumia mfano wako, maana sipendi kutoa kisa cha mtu bila kuomba ridhaa. Akaniambia nenda ukaseme. Nikamwambia ila mimi na swali moja tu, nataka nikuulize. Umebaki kwa Kristo au umerudi kule? Nisije nikatoa kisa chako kumbe. Akaniambia pastor, niliendelea na mapambano kama walivyonielekeza, na shetani ni wa ajabu usipojua kusimama mwenyewe. Kuna saa anasema mlivyoniombea pale maisha yalienda vizuri, yakarudi tena nikapigika tena. Anasema ikafikia kiwango mpaka mizimu inamsemesha, inamwambia wachungaji wako mbali, hawapokei simu zako, tutakutesa. Anasema mwisho kabisa nikaiambia, Mungu wangu haishi ndani ya wachungaji tu, anaishi ndani yangu pia, mtakoma. Mimi napenda watu wenye ubabe wa kiroho kama hao. Sio unapiga kidogo unasema nimekwisha. Amerudia umakenika wake, anatengeneza magari vizuri Dar es Salaam, maisha yake yako vizuri kabisa. Haya mambo yapo. Anasema lakini wafadhili maelfu wanaonipenda na kuzishika amri zangu. Ibada ya sanamu na namna yoyote ya kuabudu miungu mingine utakayoifanya inaweza kuathiri mpaka watoto wako. Sikia anachokisema Ellen White kwenye kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 306. Ninanukuu. Tishio hili la hiyo amri hiyo, tishio hili linaonekana limevuruga akili za baadhi ya watu ambao wanaona ndani yake udhihirisho wa roho ya kisasi. Hata hivyo, tofauti inapaswa kufanywa kati ya matokeo ya kawaida ya mwenendo wa dhambi na adhabu inayotolewa kwa sababu yake. Ni vitu viwili tofauti. Naendelea kidogo. Kitabu cha Ezekieli 18 fungu la 2 mpaka 24 utaisoma kwa muda wako. Mungu hamwadhibu mtu mmoja kwa matendo mabaya ya mwingine. Kwa kinachokupata sio adhabu bali ni matokeo. Tunaanza kuelewana sasa, eh? Kwa hiyo kusema kwamba unaadhibiwa kwa sababu ya babu yako, unaadhibiwa kwa sababu ya baba yako. Hapana, ile sio adhabu, ni matokeo ya kitendo kilichofanyika. Kila mtu anasimama mbele za Mungu akiwa na jukumu la matendo yake mwenyewe tu. Wakati huo huo Mungu haingilii. Hey, sikia, hii inanukuu Bible Commentary, SDA Bible Commentary. Ndio nainukuu hapa. Ninaanza. Kila mtu anasimama mbele za Mungu akiwa na jukumu la matendo yake mwenyewe tu. Wakati huo huo Mungu haingilii sheria za urithi kwa njia ambazo ingezuia kizazi kimoja kutokana na matendo mabaya ya baba zao. Yaani usije ukachanganya mada. Mungu haingilii. Kwa nini haingilii? Mpaka umwambie ingilia kati. Haleluya. Kwa hiyo unasema mimi nimebatizwa, nilitarajia tu vinaisha automatic. Na nakwambia hapana, Mungu haingilii. Umempa taarifa? Je, umetambua nini kinawinda ukoo wenu ili umkabidhi Mungu? Anasema kwani hilo lingekuwa kinyume na tabia yake na kanuni zake za kushughulika na wanadamu. Ni kupitia tu sheria hizi za urithi ambazo bila shaka zilianzishwa na Muumba mwanzoni. Angalia Mwanzo 1:21, 24 na 25. Ndipo haki ya kiungu inapotembelea uovu wa kizazi kimoja kwa kingine. Hakuna mtu anayeweza kuepuka kabisa matokeo ya upotovu, magonjwa, ufisadi, uovu, ujinga na tabia mbaya zilizorithiwa kutoka kwa vizazi vilivyopita. Wazao wa abudu sanamu waliopotoka na uzao wa watu wabaya na waovu kwa kawaida huanza maisha chini ya kizuizi cha dhambi za kimwili na kimaadili na kuvuna matunda ya mbegu zilizopandwa na wazazi wao. Naendelea kunukuu. Tabia mbaya za watoto huonyesha ukweli wa amri ya pili. Mazingira pia yana athari kubwa kwa kila kizazi kinachofuata, lakini kwa kuwa Mungu ni mwenye neema na haki, tunaweza kumtumainia Kushughulika kwa haki na kila mtu kwa kufanya makadirio yanayostahili kutokana na vikwazo vya kuzaliwa, mwelekeo wa urithi na ushawishi wa mazingira ya awali juu ya tabia. Hiyo ni SDA Bible Commentary, volume ya kwanza, ukurasa wa 603. Ninadadavua. Ili matokeo ya kurithi na hizi laana yatokee, lazima patafutwe mlango wa kupitia. Tuko sawa sawa? Naenda zaidi ya hapo. Ili Mungu aweze kukubariki, lazima aone mlango wa kupitia au madhabahu ya kusimamia au sehemu ya kupitia ili uweze kupata baraka. Mfano ufuatao utakusaidia kuelewa. Tufanye ulinganifu. Mungu anapohitaji kuingilia jambo, mlango wa kuingia kwangu, na shetani anapotafuta mlango wa kuingia kwangu, tuone mfanano wake ili tuchukue hatua. Tunaanza na upande wa Mungu. Mungu alihitaji kumbariki mwanamke wa Sarepta, lakini hapakuwa na mlango wa baraka, ulikuwa umefungwa. Tuko sawa? Ili aweze kubarikiwa ikabidi atumwe Eliya. Mama, naomba maji. Akaenda. Kabla hajaenda sema na chakula. Akasema hapana, hiyo ngoja nikuelezee kidogo. Maji nakuletea, lakini chakula ni hiki tu ili mimi na mtoto wangu tufanye nini?
Tufe.
Akasema sasa Bwana asema nenda ukaniletee, nitengenezee, nile mimi kwanza, ndipo unga wako hautaisha wala mafuta hayaishi. Inataka imani.
Kweli.
We tuongee tu hapa hizi story hapa, tuziongelee tu hapa hapa. Umechukua mkopo wako benki, ukanunue gari, mara pa Pastor Mbaga showroom, naye yuko hapa anaangalia Defender yake. Alafu naambia Pastor, na mimi nataka kununua Defender kama wewe. Unaambia Bwana asema ninunulie mimi kwanza.
Hapo sasa.
Tutaenda kiroho tuelewe vizuri, na Mungu atusaidie tuweze kumeza hili neno liweze kuwa hai katika maisha yetu. Yule mama alivyokubali tu pap, akaenda kutengeneza. Eliya akala. Unga ulikauka, mafuta, mbaraka wa pili ukawa huu. Mtoto wake akafa. Unaweza kusema hey, hiyo ni baraka. Hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako hakipo kwenye kiganja cha Mungu. Mungu alijua yule mtoto atakufa. Kwa hiyo Mungu hakuangalia tu chakula, aliangalia mpaka mauti ya mtoto ambayo inakuja. Lakini hawezi kuingilia kati kumfufua. Umesikia tumesoma hapa eh? Mungu haingilii kati hizi kanuni. Maana mnakumbuka huyu mama amefiwa na mume. Tuko sawa sawa? Kwa hatuwezi kujua huenda ni roho ya mauti inafuatilia hii familia. Kwa Mungu akaona mtoto wake wa kiume pia naye anafanya nini? Anapotea, atakufa hapa. Ngoja nitafute mlango wa kupitia. Utapitia mlango gani? Atampa Eliya chakula. Eliya atahamia hapo. Maana Eliya, mama watu ni mjane, alafu umehamia tena kwenye hiyo nyumba. Unaanza kuelewa vitu vya kiroho vilivyo tofauti sasa eh? Kwa amekaa hapo, mtoto yule akafanya nini jamani? Akafa. Mama akaja, na huyu mama ninavyomuona anajua mambo ya kiroho, anajua ulimwengu wa kiroho nao ni upi. Akaja akamwambia mtumishi wa Mungu, mwanangu amekufa. Akamwambia hivi, je, ulikuja hapa kwangu ili dhambi yangu ifanye nini? Ionekane. Yule mama anajua kinachotafuna familia yake. Ila kuna mtu yuko hapa, unahangaika katika uchumi wako, unahangaika katika afya yako, unahangaika kwenye ndoa yako, hujajua kinachokutafuna ni nini. Mama anajua, anaelewa mme wake kwa nini amekufa. Ndio maana akamwambia, nilikuwa niko radhi kuishi na mtoto wangu hivi hivi, lakini ulivyokuja hapa sasa imeangaliwa. Na ili ujue ni kweli, Eliya akaenda mbele za Mungu kwa mjadala ule ule, akapanda darini akamwambia, Bwana, umenileta hapa. Maana huwa alipo mtu wa Mungu kuna jicho la Mungu. Haleluya. Sasa umenileta hapa ili uangalie dhambi ya huyu mama na umeiona, sasa umempiga na mtoto wake. Mungu, mimi hiyo siwezi kukubali. Mungu akamwambia hamna taabu, tumeelewana. Tamka kitu.
Kwa nini Mungu asimfufue mtoto automatic? Katika sheria za kifalme, Mungu ni mfalme, king. Wewe wa kiume ni prince, wewe wa kike ni princess. Hallelujah.
Amen.
Katika monarch, hiyo staili zao za kimonarch za kifalme, king hawezi kuingilia territory aliyompa prince na princess mpaka prince na princess apige simu ya kuomba msaada. Kwa hiyo ni kana kwamba anaambia nimeona amekufa tayari, lakini hujaniruhusu bado niingilie. Akasema ingilia mfufue. Akamfufua, akampeleka pale. Hallelujah. Hallelujah. Mnamkumbuka Mshunemi? Eh? Wakati wa Elisha, eh? Yule mama alikaba, katika mama wakabaji ni yule. Elisha anambia karibu kale nyumbani kwangu. Akasema mimi hapana, nimeshiba. Baba njoo. Hapana, hapana, tuko busy, tunawahi na Gehazi, tunaenda kufanya huduma mahali fulani. Siku moja akambana akamwambia leo no, utakula nyumbani kwangu. Kamata kabisa. Aya, nakwepa, nakwepa. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Huenda Gehazi akamwambia tukale, tuachane na wewe. Wakafika pale wakala. Elisha natamani na mimi nisimulie, maana maandiko naye huyu mwandishi wa Biblia naye badala ya kuweka taswira apunguze ukali wa maneno akaandika kama yalivyo. Anasema hata ikawa kila alipopita eneo lile huingia katika nyumba ile na kula chakula. Yaani pishi aliyopikiwa mara jamaa akasema kila nikanyaga Iringa nitakuwa naenda hapo. Sasa ikawa tatizo linatokea hili, kila kanyaga pale huwa Elisha haondoki, inabidi wamwandalie na sehemu ya kulala. Mama ana hela zipo za kutosha. Akamwambia mme wake, huyu mtu wa Mungu ameshazoea hapa kwetu, haiwezekani kumlaza kwenye vitanda vya watoto. Tumtengenezee chumba chake, tumwekee na kitanda, tumwekee na taa, maana huwa usiku wanasoma, ili alale hapo. Siku moja Elisha anakuja pale, anakumbuka kile chakula, kila ikatiza anakumbuka ile mama mapishi yake, Gehazi twende, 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 twende. Kufika hapo akapewa chakula. Akipiga tu chakula anasema tutalala, tutaondoka lini? Kesho. Mwisho akaambiwa leo sikupeleki kitanda cha watoto, tumekujengea nini? Nyumba. Tumekuwekea na kitanda na taa. Sijui mama alikuwa anajua kuremba kiasi gani hicho chumba. Biblia ndivyo inavyoniambia kwa lugha ifuatayo. Elisha alipofika akakiona kitanda super, taa ya maana. Akamwambia Gehazi, njoo, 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 njoo. Kwa mara ya kwanza Gehazi akaongea point kwenye hili tukio. Akamwambia Gehazi, huyu mama kwa kitu alichotutendea lazima na sisi tumtendee jambo. Mwite. Gehazi akamwambia, mama njoo, unaitwa, unaitwa. Akasema, mama tukutendee nini? Hata kama ni ombi kwa mfalme niko tayari kumwambia. Elisha alikuwa anaheshimika mpaka na wafalme wa kipagani. Mama akamwambia, nakaa kwa watu wangu wenyewe na kila kitu ninacho. Mama ana hela. Anamwambia, nimekujengea hii nyumba sio kwa sababu labda nataka favor fulani, ila nimegundua wewe ni mtu wa Mungu, nafanya hivi kwa ajili ya nani? Ya Mungu, wala si kwamba namhonga Mungu. Hela zipo, ila nimeamua tu wewe ni mtu wa Mungu basi. Akaondoka. Ndio nakwambia Gehazi kwa mara ya kwanza point akaongea, akamwambia Elisha, tangu tukanyage hapa sijatambulishwa mtoto. Kwa hiyo unasemaje Gehazi? Tumuombee apate mtoto. Sasa akamwita, unaitwa. Akamtazama akamwambia, mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Mama alisema, la, mtu wa Mungu usiseme nini uongo. Yaani kwa lugha nyingine, madaktari walishapima mayai hayakomai. Unaona hili lango linatafutwa, eh? Kwa hiyo Mungu alihitaji kupeleka mtoto kwa yule mama, lakini ground, madhabahu, mlango ulikuwa haupo. Ila kwa kile kitendo cha kujenga nyumba tu, mlango ukafanya nini? Msidhani kwamba mnapoambiwa toa sadaka kanisani Mungu ana shida ya hela. Hicho kitu sio kweli. Na msidhani kwamba eti kwa sababu wachungaji wana shida na mishahara. Sio kweli. Petro aliambiwa nenda ukavue samaki, utakayemtoa kwanza lipa kodi ya kwako na ya kwangu. Mungu anaweza kuita pesa kutoka popote, Ila mlango unatafutwa. Sasa tuone katika upande wa shetani na laana zinatokeaje sasa, kwa mujibu wa tulivyosoma kwenye Bible commentary. Mungu anasema nini kuhusu kuadhibu uovu wa baba kwa watoto hadi kizazi cha tatu na cha nne? Athari ya dhambi kwa wazao. Hesabu 14 fungu la 18. Hesabu 14 fungu la 18. Kiswahili cha kizamani kama umepata. Tumekubaliana tunafunga saa 12 na robo, si ndio hivyo jamani? Mbona mmenyamaza? Haya ndugu yangu umepata?
Inasema, Bwana ni mpole wa hasira,
Ndio. Bwana ni mpole wa nini? Wa hasira, ndio.
Mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa.
Mwingi wa rehema, Mwenye kusamehe uovu na makosa. Stop kidogo hapo. Kwenye akili yako pigia tu mstari, uovu na makosa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Endelea.
Naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yote. Mwenye kubatiriza wana kwa ovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne.
Kizazi cha tatu na cha ngapi? Na cha nne. Kumbuka tunaangalia mlango ambao unatumika kuingia kuendeleza laana iliyopo kwenye familia yenu, iliyopo kwenye ukoo wenu, ambao unakuta kwamba kama ni talaka unakuta watoto kadhaa fulani fulani fulani, kama ni vifo fulani fulani fulani, kama ni umaskini unaona hakuna aliyetoboa kwenu. Unashangaa inatokeaje? Nasoma kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality, kile kitabu cha kwanza cha Ellen White, ukurasa wa 142, ninaanzia paragrafu ya pili, nina nukuu: kwa kawaida watoto hurithi tabia na mielekeo ya wazazi wao na kuiga mfano wao, kiasi kwamba dhambi za wazazi zinatendwa na watoto kutoka kizazi hadi kizazi. Hivyo uovu na ukosefu wa heshima wa Hamu vilijirudia kwa kizazi chake na kuleta laana juu yao na kwa vizazi vingi. Nairudia tena. Kwa kawaida watoto hurithi tabia na mielekeo ya wazazi wao na kuiga mfano wao kiasi kwamba dhambi za wazazi zinatendwa na watoto kutoka kizazi hadi kizazi. Hivyo uovu na ukosefu wa heshima wa Hamu vilijirudia kwa kizazi chake na kuleta laana juu kwa vizazi vingi. Kuna katoto tu nakaona kana tabia fulani, hata wewe ukatazama unasema, babu yake kabisa alikuwa hivi hivi, kiburi. Na kenyewe ni kadogo, tunashangaa kako hivyo hivyo. Naendelea kunukuu kitabu chetu cha mama yetu Ellen White. Hii utaipata kwenye paragrafu ya 3, lakini kwa wale ambao mna kile kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 118, maeneo haya mawili yote yanaelezea hii nukuu. Isikilize vizuri. Kwa upande mwingine, ni jinsi gani heshima ya Shem kwa baba yake ilivyolipwa kwa utajiri. Narudia tena. Ai, sikiliza hapa. Kwa upande mwingine, ni jinsi gani heshima ya Shem kwa baba yake ilivyolipwa kwa utajiri, na ni mstari gani mashuhuri wa watu watakatifu unaoonekana kwa kizazi chake. Wa kwanza yule alivunja heshima. Mnakumbuka alichomfanyia mzee Nuhu eh? Alimuona akiwa uchi akamcheka. Baadhi ya wanazuoni wanasema alifanya matendo yasiyofaa. Huyu mwingine yeye akasema, tutaenda kinyume nyume na kufanya nini? Na kumfunika. Anasema kile kitendo chake kikaleta baraka, sio kwake tu, mpaka wazao wake. Kwa hiyo narudia tena, kuna matendo mema utawatendea watu, na yale matendo mema yatakuletea baraka kwako, yataleta baraka kwa watoto wako na watoto wa watoto wako. Hakuna tendo jema utakalotenda ambalo linapotea, lina malipo yake. Lakini kwa upande mwingine, baya pia lina matokeo yake. Sikia Ellen White anachokisema. Kupitia vizazi vinavyofuatana tangu anguko, mielekeo imekuwa ikiendelea kushuka chini. Magonjwa yamepitishwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, kizazi baada ya kizazi. Hata watoto wachanga katika utoto wao wanateseka kutokana na maumivu yaliyosababishwa na dhambi za wazazi wao. Jamani, mko macho?
Unajua shetani hataki mjue hii kitu, maana tukiivunja umesaidia mpaka vitukuu vyako. Kwa hiyo kuna watoto wachanga wapo wana maumivu kabisa. Mimi kwa mara ya kwanza kujifunza hili somo ni siku nilipoombea mtoto wa miezi 6. Alikuwa amepagawa na pepo miezi 6, kanalia hakalali, na ni masaa fulani tu, mtoto mpaka unamhurumia. Nikafika nikamwona yule mtoto pale, nikamwambia ni kitu gani hiki? Asema tumehangaika kila namna imeshindikana, ni kitu gani hiki? Baadaye unashangaa ile masaa yakifika, sema leo nitakaa mpaka nione. Yale masaa aliyofika tu, mtoto anahangaika, unamwona anavyoteseka, kama kuna kitu anakiona kinamtisha. Nilitokwa na machozi, nikarudi nikamuuliza Mungu, ni nini hiki? Ni kitu gani hiki? Sitaki kuelezea chanzo kilivyokuwa, lakini kwa kifupi, baada ya maombi yakafunguliwa. Ndipo nikaanza kubadilisha mwelekeo wangu. Nilikuwa ninaamini mtu yeyote ambaye amefungwa na nguvu za giza huenda alisababisha yeye. Swali likaja, huyu wa miezi 6 kasababishaje? Ndio maana ukishaelewa haya mambo, ukimwona mwenzako ana shida usimnyoshee mikono. Hatujui vyanzo mpaka tufunuliwe na Mungu. Cha msingi ni kusaidiana kiroho. Ndipo nikashangaa, inatajwa hapa, Ellen White anasema kupitia vizazi vinavyofuatana tangu anguko, mielekeo imekuwa ikiendelea kushuka chini. Magonjwa yamepitishwa kutoka wazazi kwenda kwa nani? Kwa watoto, kizazi baada ya kizazi. Hata watoto wachanga katika utoto wao wanateseka kutokana na maumivu yaliyosababishwa na dhambi za wazazi wao. Hapa msitizo huko kwenye ukweli kwamba dhambi ina matokeo ambayo yanaweza kuathiri vizazi vijavyo. Tunavunjaje haya matokeo? Ndio kitu cha msingi sasa. Nadhani tuanzie hapo. Tunavunjaje haya matokeo? Sikiliza. Ezekiel 18 fungu la 20. Ezekiel 18 fungu la 20. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hatachukua hatia ya baba, wala baba hatabeba hatia ya mwana. Haki ya mwenye haki itahesabiwa kwake, na uovu wa mwovu utahesabiwa kwake. Ukishaisoma hii vizuri, naomba unitazame ili niweze kuelewa kwamba unanielewa au vipi. Haya magonjwa ambayo tumeyasoma hapa ambayo yanarithishwa, mojawapo utaona katika nukuu ambazo zitafuata za Ellen White. Natoa mfano ugonjwa wa kisukari. Katika nukuu zake mojawapo ametaja kuna watu ambao familia yao wanasumbuliwa na kisukari, pa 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 wote. Unashangaa huyu kisukari, yule kisukari, yule kisukari. Hata wengine unanitazama hapa, yule ana kisukari, baba sijui nani nani, inafuata. Hii kitu msipokisimamisha kwa kutumia aina mbili, kanuni za kawaida za kibiolojia na kanuni za kiroho, kitatafuna familia mpaka mtashangaa sana. Anakatwa mguu huyu, anafuata huyu. Ellen White anasema hivi, anasema ili hii roho ya ugonjwa wa kisukari iweze kutokea katika familia yenu, anasema haileti kisukari kama kisukari, ila inahamisha roho ya appetite, hamu ya vyakula. Na unajikuta wote mnakula vyakula, mnapenda vyakula hivyo hivyo tu. Nilimkuta mzee mmoja amepigwa na kisukari, anakaribia kukatwa mguu. Oh, alikuwa ameshakatwa mguu, alafu anaelekea ule wa pili. Sasa wakaniita kwa ajili ya ushauri na saa kwa yule mzee, ili angalau aweze kutii masharti ya madaktari. Nikamwendea pale nikamwambia, mzee, hiki na hiki na hiki usile, achana na wanga. Anasema dokta kaniambia hivyo hivyo. Nikamwambia achana na mambo ya sukari, ni urahibu mwingine, achana na hivyo vitu kabisa. Na yeye anapenda. Sasa mke wake ananisimulia, anasema pastor, huyu mzee ninajitahidi kumtengenezea chakula inavyotakiwa, ila nikiondoa mguu hapa tu, anawaambia wajukuu zake, kawali fasta kabla bibi yenu hajarudi. Sasa nikamwelezea madhara yake vizuri kabisa, nikajua amenielewa. Unajua kuna maneno mengine ambayo kwa Kiswahili hayana uzito. Akaona sielewi kwa Kiswahili, akaniongelesha kwa Kipare, nitatafsiri baadaye. Anasema hivi, hata vethilie vera afwa, yani hata wasiokula wanafanya nini? Wanakufa. Mnakumbuka tumesoma mwanzoni pale, anasema Mungu haingilii kanuni za urithi, mpaka umwambie. Kuna watu wengine wanasumbuliwa na pombe.
Unaweza ukashangaa, mbona watoto wangu walikuwa wako vizuri kabisa, wamekulia kanisani Pathfinder, lakini ghafla wamekuwa walevi. Kabla ya kuanza kuhangaika wamekuwa walevi, nenda ukaangalie kwenu, hakuna walevi. Je, kwa upande wa mume wako hakuna walevi? Na ukitafuta sema, lakini wote wamezaliwa kwenye kanisa, kwa hiyo hakuna shida yoyote. Inawezekana wewe na mume wako mmempokea Kristo na kweli hamjagusa pombe, lakini nenda ukaangalia huko nyuma tena. Nitakusomea uone nukuu inaposema. Ukichunguza utakuta kuna watu mahala fulani lazima ivunjwe kiroho, lazima ivunjwe kibiolojia, vyote viende pamoja. Mungu atusaidie sana. Anaposema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, mwana hatachukua hatia ya baba, wala baba hatabeba hatia ya mwana. Haki ya mwenye haki itahesabiwa kwake, na uovu wa mwovu utahesabiwa kwake. Aya hii inaonyesha kwamba kila mtu anawajibika kwa dhambi zake mwenyewe, ikimaanisha kwamba ingawa laana za vizazi zinaweza kuwepo na kwamba huenda hazivunjiki, Mungu anamshika kila mtu kuwa na wajibu kwa matendo yake yeye mwenyewe. Ili uzivunje, unatakiwa ufanye nini? Tambua mienendo au milango inayopelekea laana hizo kupata nguvu. Natoa mfano. Wakala wa shetani anapohitaji kukushambulia, anatafuta mlango wa kupitia. Anaweza akakuvuruga, akakutukana tu. Unashangaa mnakaa majirani, anakutafuta sana kurushie kitu fulani, lakini inashindikana. Kwa hiyo anaweza tu akaja hapo asubuhi tu, hujambo, inakuhusu. Au akaosha vyombo kabisa kabisa, anakuangua ule ukoko, anakuangua, anakuangua, anakuja anamwagia kwenye bustani ili useme. Ukisema tu ni mlango tayari. Anza kutambua hivi hizi nguvu zinaingilia wapi. Kuna watu ni kweli ukoo kama unalaana, kama amelaaniwa, lakini ukichunguza kuna kitu anafanya ili mtu mwingine amlaani. Unaanza kunielewa eh? Yaani kuna kitu atafanya tu kwa mtu fulani ili yule mtu aseme, ah, we mtoto umeniibia, utakufa maskini. Ni mlango ulikuwa unatafutwa tu. Anasema Ellen White, Mind, Character and Personality, Book 1, ukurasa wa 143, paragrafu ya 4. Nina nukuu. Magonjwa hayaji bila sababu. Umesikia hiyo eh? Magonjwa hayaji bila sababu. Njia inatayarishwa na magonjwa kualikwa kwa kupuuza sheria za afya. Zingatia hii kanuni vizuri eh? Njia zinatayarishwa na magonjwa yanaalikwa. Kwa hiyo mwenyewe unaalika kisukari, unaalika kansa. Wewe mwenyewe tu unaiambia njoo huku kwetu, kuna kao yenu hapa. Anasema wengi wanateseka kutokana na makosa ya wazazi wao, ingawa hawawajibiki kwa yale ambayo wazazi wao wamefanya. Ni jukumu lao kubaini ni nini kinakiukwa na ni nini hakikiuki sheria za afya. Wanapaswa kuepuka tabia mbaya za wazazi wao na kwa kuishi maisha sahihi wajiepushe na hali mbaya. Anza kutambua ni kitu gani kipo kwenu. Hata kama ni talaka inawafuata kwenye ukoo wenu, hata kama ipo, nenda ukachunguze, utakuja kugundua karibia wote kuna kitu wanafanya kilete ugomvi. Hiyo ndio roho ya kuivunja kwanza. Paragrafu ya pili, ukurasa wa 144, kitabu kile kile, Mind, Character and Personality, Book 1. Kwa baadhi ya watu si salama kabisa kuwa na pombe au kileo nyumbani. Wamerithi hamu ya vichocheo ambavyo shetani anaendelea kushawishi kuitosheleza. Wakikubali vishawishi vyake hawawezi kuacha pombe. Tamaa inadai kutoshelezwa na inatoshelezwa kwa maangamizi yao. Ubongo unalemazwa na kufunikwa. Akili haiwezi tena kushika hatamu, bali hatamu zinawekwa shingoni mwa tamaa. Kwa hiyo unakuta tu kuna kitu kanakwambia hiyo chupa ya bia hiyo, piga tu angalau robo. Ile tu unasema karobo tu, kwani kikombe tu. Unamimina hapo, unapiga kidogo.
Kesho napiga mdogo mdogo. Siku zinaenda. Kumbe tayari umefungua mlango kwa zile roho zinaanza kukamata sasa. Sasa, lakini mimi najaribu kuacha pombe nashindwa. Ngoja nikwambie, hata hiyo kauli unasema najaribu kuacha pombe nashindwa ni ya shetani, ishindwe kwa jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye hawezi kuacha pombe. Kumbuka tumesoma hapa mwanzoni kabisa. Anasema lazima udhamirie. Nakupa mfano ufuatao. Dokta akikwambia kwamba usije ukatumia Fansida maana umekunywa pombe. Unakunywa Fansida, unakunywa pombe? Si unashtuka, leo nimepiga Fansida, hii pombe, nisije nikaondoka. Kama uliweza kujitawala wakati wa Fansida, unashindaje kujitawala wiki ambayo inafuata? Dhamiria kuacha hiyo dhambi. Haleluya. Cha kwanza, dhamiria kutoka wapi? Moyoni. Kwanza kosa ambalo tunafanya ni kuimiliki. Sasa haka ni kaudhaifu ketu. Sasa bwana vipi sema, sisi kwetu ni kawaida kuwa na watoto wa nje. Unamiliki hii dhambi sasa. Sasa, hata babu alikuwa nao 9. Mathayo 19:26 na dakika 4. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Sikilizeni. Mnajua kuna familia zimetamkiwa ufukara, hakuna anayetoboa kiuchumi. Na laana ikikuandama, hata kama uuze dhahabu hupati mteja. Yaani wataiangalia sema hii feki hii. Au unajikuta ukikazana sana ukapata mtu mzuri ambaye mwenye hela, unashangaa ile pesa hupati. Na kama ukiipata, magonjwa kama vile yana macho. Kuna wengine mnanielewa kinachokisema, mwingie kwenye maombi kwa ajili hiyo. Unajikuta ukipata hela tu ni kama vile ukoo mzima wameona, wameoteshwa. Simu zinaanza. Naomba buku, huyu anaenda naomba hiki. Yaani mpaka zinapukutika zinafanya nini? Yaani ukipiga mahesabu ya pesa ambazo zimepitia kwenye mikono yako ukaweka toto, ni pesa nyingi. Njoo angalia maendeleo yako, havipelekani. Na kale karoho kana kunongoneza, kanakwambia kwenu huwa hakuna anayetoboa. Na mimi nawaambia watu, mnisikize vizuri hapa. Baraka za Bwana haziangalii shule. Issue ni kwamba tu ubarikiwe. Na kabla hujaona baraka, geuza kauli unayojitamkia. Sisi huwa hatutoboi. Sisi huwa unashangaa katoto kanaenda, kakafika form 2. Kanaanza kukimbia shule, kanakimbia shule, kanakimbia shule. Huwa kwetu form 4 huwa hawatoboi. Umeshamiliki tayari hiyo kitu. Na inakuwa, yani njia inatengenezwa. Alafu katika sheria za kifalme anapohitaji kuingilia kati anaambia, malaika, acheni kuingilia kati. Walishakiri kwamba huwa wao form 4 wafanya nini? Hawatoboi. Waache waendelee hivyo hivyo. Amini katika damu ya Yesu Kristo kuondoa laana. Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Nataka nikwambie hili, fanya kwa imani. Tambua laana zote katika ukoo wenu, ziainishe na uzitambue. Ingia kwenye maombi ya kufunga. Inawezekana siku moja au siku mbili. Kufunga hakumfanyi Mungu akuhurumie sana, ila kuna kuandaa wewe kupokea mambo ya kiroho. Nenda mwambie Mungu, nimebeba hizi laana zote za kutokuolewa, za laana hizi za umaskini, laana zote ziorodheshe. Mwambie Yesu, ulizibeba msalabani na kukabidhi, beba mzigo wako. Na kwa kuwa Yesu ni moto ulao, laana haikai. Na ukitoka pale, acha kujitamkia mabaya, jibariki we mwenyewe. Mdhaifu na aseme mimi nina nguvu. Sio misukosuko imeanza, biashara imetikisika, ile tu inatikisika. Mbona kama kile kitu kimeanza? Naona kama kimeanza tena.
Narudia fungu la 13 na 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Angalia 14 inayofuata. Ili kwamba, yani Kristo anatundikwa hivyo na anafanywa laana, ili kwamba baraka, narudia tena, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kila baraka au kila mafanikio, nitumie neno hii, kila mafanikio yawe ni ya kiuchumi, yawe ni ya kindoa, yawe ni ya kiafya, kuna roho nyuma yake. Hapana, hamjanipata hapa vizuri. Hujawahi kuona kuna watu pia wanamtumikia shetani na wanapata mali? Kuna roho nyuma. Kwa hiyo usipoangalia utafikiri shetani anatajirisha, Mungu anatajirisha zaidi. Sasa nini kinatakiwa baada ya hii laana kuondoka? Anasema unachokipata wewe ni baraka ya Ibrahim. Baraka ya Ibrahim ni ipi? Ibrahimu alibarikiwa kwa imani. Shetani atakuletea maovu yako yote, atakukumbusha. Hata Pastor Mbaga alifundisha ili laana ikupate lazima mlango utafutwe. Tuko sawa sawa eh? Angalia umetenda hili, ndio maana yanakupata. We ni mwizi mkubwa kabisa wa zaka, ndio maana hizi laana zinakupata. Na yote inaletwa hapo, list yote inakuja. Itazame hiyo list yote, alafu mwambie shetani, Kristo alifanywa laana kwa ajili yangu mimi, ili baraka za Ibrahimu ziwe juu yangu. Haleluya. Anza kujibariki wewe mwenyewe, kiri ushindi. Unafika pale kwenye kiduka chako, ni kweli ni kiduka, unakitazama hivi, bwana ujambo, sisi jambo. Vipi mnaendeleaje? Ah, tunajishikiza hapa. Malaika waliokuja kubariki wanasema anajishikiza, kwa hiyo tusitengeneze kitu permanent, maana anajishikiza hapa. Mungu amekubariki, umetoka kwenye nyumba ya kupanga, umeanza kujenga nyumba yako pale, ni vyumba viwili au chumba kimoja na sebule, unaishi na watoto wako. Badala ya kumwambia Mungu asante, maana ninaanza kumiliki nyumba. Bwana vipi, mnaishi wapi? Ah, ndio nimeweka kibanda changu hapa. Malaika anasema okay, huyu ni wa kibanda, atabaki na kibanda chake. Maana eti, ngoja nikwambie uongo mliodanganywa, mnasema kwamba eti hiyo ndio lugha ya kinyenyekevu, nisije nika. Paulo anasema kama nina cha kujivunia ni Kristo Yesu. Usijisikie vibaya kutangaza uzuri wa Mungu wako. Itazame ile nyumba, na chochote unachokiona katika ulimwengu wa kimwili kilianza na ulimwengu wa kiroho, na chochote katika ulimwengu wa kiroho hakikuja kuumbika kabla ya kutamkwa. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa. Na umeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Kwa ukijitamkia laana umeziita. Unasikia tu hapa sasa, mama alikufa kwa kansa ya nani? Kuna fungu moja anasema jinsi alivyo Kristo ndivyo tulivyo. Kwenye lugha ya mkoloni limewekwa vizuri zaidi, nalipenda zaidi kwenye lugha ya mkoloni. Anasema as he is so we are in this present world. Jinsi alivyo Kristo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Niliguswa na mama mmoja ambaye alisikia nikifundisha hivi. Unajua watu wanasikia alafu wanakwenda kufanyia kazi, mpaka mimi inanishock. Nimekutana naye siku moja, naye alipimwa, alikuwa na kansa ya kizazi, ndipo tu imeanza. Siku moja kutana naye yuko vizuri, akaniambia pastor, sikiliza, hukuwahi kuniombea. Nikamwambia ni kweli kabisa, lakini na ushuhuda. Nikamwambia nipe ushuhuda. Anasema kuna fungu lisema as he is so we are in this present world, kama alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Anasema kuna siku moja tu nilishika tumbo, nikamwambia Yesu, Yesu, kumbe na una saratani ya kizazi.
Anasema kila siku ilikuwa swali langu. Anasema nikisikia tu ameanza kubleed, inauma, nasikia inauma kama vitu vinang'ata tumboni. Anasema naingia tu chumbani chapo. Anasema watoto wangu walikuwa hawajui. Naingia chumbani siombi chochote. Maana nimeona karibia wanne kwenye familia wamepigwa na kansa. Anasema nikaingia tu ndani nikashika tumbo naambia, kwa hiyo unayo. Mungu atusaidie sana. Unajua nikiwatazama hivi ndugu zangu, na sana watazama. Ngojeni niwaambie hili, Mungu ni shahidi ninachokisema. Mungu ni shahidi, anaandika vitabu na siku ya hukumu ataniuliza hiki ninachokwenda kukisema. Ninawapenda kutoka moyoni. Mafanikio yenu ni furaha yangu. Na nikiona mmepigika naumia. Yaani kuna saa unakatiza, unaona watoto wa Mungu wako hapo amepigika, unasema hivi, unajua nguvu ya Kristo ya kuvunja laana za kurithi? Mbona bado unatembea kwenye umaskini? Yaani amepiga sema, mchungaji, hata ada ya mtoto nimekosa. Hata sasa hatukuumbwa kukopa, tumeumbwa kukopesha. Shida ni kwamba umempokea Yesu ndio, lakini kuna malaika wanatumwa, hujawahi kuwatumia. Utalia machozi siku ukifufuka, utagundua katika jeshi la malaika ulilopewa ulitumia malaika wa chakula tu. Hao wengine wote mpaka unaingia kaburini hawajafanya kazi. Yaani wanasema tulikuwepo na wewe wakuita wateja ulikuwepo Mbona alikuwa analia wateja wamekimbia Kariakoo? Alikuwa analia ila hajawahi kutoa komandi. Hajaamrisha hata siku moja. Kila siku tukimwona analia, baba sina wateja. Hajasema yeye huna wateja kwa hiyo. Lakini mchungaji, si tumeambiwa tuombe lolote. Sikiliza, mmeambiwa muombe lolote, mnaomba hampati kwa kuwa mnaomba vibaya. Nenda kamwangalie Yesu alivyosema, amin amin nawaambia, mkiwa na imani kama punje ya nini, mtauambia mlima huu ng'oka. Hajasema mtaomba. Unachanganya hapo. Anasema uwe na imani kama punje ya haradali. Yaani anasema kama una imani kama punje ya haradali, hakuambii utaomba, utaamuru. Wateja hawaji, ndio hawaji. Ingia pale dukani kwako, funga mlango. Ninawaita wateja kutoka mashariki, nawaita wateja kutoka magharibi, naita wateja kutoka kusini, naita wateja kutoka kaskazini. Njoni mnunue bidhaa hapa, vutweni mje, mje hapa mnunue. Na ukinunua moja kesho uje. Ukikumbuka hili duka uje kama vile umeitwa. Yesu alivyoona hizi nguvu hazitumiki, akaongea fumbo, anasema wana wa giza katika ulimwengu wao wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru. Maana akiwatazama wana wa giza wao wanafanya hivi, walete. Akija kwa wa nuru, baba, ona wateja walivyokimbia, mfalme wa amani, hata hela ya zaka nakosa baba. Yesu anatazama anasema, sasa niwasaidieje? Uambie mlima huu ng'oka. Sijui kama inaingia akilini vizuri hii. Mimi naye wafundisha hapa, msije mkasema mchungaji basi anajua kuliko sisi. Na mimi najifunza kila siku. Kila siku najifunza. Na mimi kuna sana soma nasema kuna kosa na mimi nimefanya. Natazama nasema hapa hapana. Hivi mkiangalia kanisa letu ile hapa tunafanya mkutano hapa, kuna hizo nguzo za chuma ziko hapo, ziko hapo, ziko hapo, ziko hapo, zimeangalia hapo juu. Angalia kule hapa tuna mwanandani yuko hapa. Hii yote ni ukosefu wa hela. Yaani itakiwa hapa kuna ndume tano tu zinaibuka hapa pap. Zinasema jamani nyie mtashughulika na chakula cha mafundi. Mabati yako wapi? Vyuma vya kuwezekea viko wapi? Mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hivi. Ndani ya siku chache tumewezeka kanisa pup. Njoo sasa uone hali halisi ya kwetu. Ili vitoke mpaka tutishiane kwa mafungu kabisa.
Yaani mpaka mafungu ya vitisho kwamba mali zitaliwa na nondo, mara tuanze kutishiana na makoti. Wewe koti lako hili ulilovaa hili unatakiwa umtolee Bwana milioni ngapi? Ni kweli atatoa milioni 2 kwa sababu ulimuita mbele ya watu, lakini haina thawabu, maana hakusukumwa kutoka moyoni. Naomba usimame. Naomba mkafanyie mazoezi haya mambo ninayowaambia, ili neno liweze kuwa na nguvu katika maisha yako, ni lazima uweze kulifanyia kazi. Nimekupa ushahidi wa Biblia. Kesho ninaendelea jinsi ya kuona malaika wanaokuja kusaidia watu ambao wanapambana na laana za kurithi kwenye maisha yao. Tutaona baadhi ya hatua zinazofuata. Kesho tunaendelea. Lakini nakusihi, nendeni mkafanyie kazi hii. Acheni kujitamkia laana, jibariki wewe mwenyewe. Acheni na hizi, kuna salamu sipendi na usije ukanisalimia hii salamu. Naweza nikakujibu tu kwa shida kistaarabu staarabu tu. Eti pastor hujambo, si jambo. Za mihangaiko, nahangaika. Mimi usinisalimie hiyo. Mimi sipo kwenye mihangaiko. Nipo kwenye utume, nimeitwa na Mungu, natumikia wito wangu wa kuzaliwa. Mihangaiko. Hapana. Mimi nawaombea nyie na nyie mnaniombea mimi. Si ndio hiyo jamani, eh? Nikiamka asubuhi na mimi pia ninajitamkia baraka. Msije mkadhani kwamba eti mawazo mabaya hayanijii. Nitakuwa nimewadanganya na ina maana kwamba na mimi sio binadamu. Kuna saa negative inakuja kabisa, inakuja kabisa. Kuna hiki kitakuja, hutatoboa. Hii ni failure, hii. Yakishakuja akilini mwangu, mimi na kanuni moja tu. Ninaongea nayo na yaambia kabisa, mimi nimebarikiwa na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nikikwambia shuhuda zingine siwezi kusema hadharani, maana kuna saa nikiongea kwa sababu bado hujasogea sogea. Hata Yesu alisema nina mengi ya kuwaambia, lakini nikiwatazama Kuna shuhuda nyingine nikiwaambia sema huyu mchungaji hii mbona kama amebumba hii. Lakini huyu Yesu nayewaambia habari zake ni mtamu kiasi kwamba natamani kila mmoja awe naye. Na usije ukaona kama mimi labda niko level nyingine, hakuna. Hata na mimi kuna saa nashikwa na hofu, ila ikija tu ninaiambia, hey, aliye upande wangu ni mkuu kuliko wa kwenu. Pasa nayo kuna siku naishiwa. Hata na mimi kuna siku Voda ananitumia. Na ni wajanja sana. Wakiona tu imepungua nakwambia unaweza kusongesha hadi kiasi kadhaa. Na mimi naitazama nasema sisongeshi. Mungu atusaidie sana. Tunaingia kwenye maombi sasa. Mchungaji Adolf anakuja hapa mbele kwa ajili ya ombi. Sehemu ya kwanza ambayo inatakiwa kufunguliwa ili uweze kuondokana na laana za kurithi ni fikra. Fikra yako ikikombolewa, mawazo yako yakitekwa nyara ili yamtii Kristo, ngome zilizojengwa hapo zikibomolewa, tukaanza kujenga ngome mpya Yesu Kristo. Na kanuni ni hii, liambie jambo kuwa nalo litakuwa. Haleluya. Ya pili muhimu, yaone mambo yasiyokuweko kana kwamba yapo tayari. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana, mwamba wetu. Hutupumzisha yu kivuli, Wale wote ambao kwenye familia zenu mnasumbuliwa na magonjwa yanayofanana, sitaki kuyataja majina yake na wala usimwambie mtu yeyote, lakini unakuta yamerudia, aina fulani ya magonjwa yamerudia, yamerudia, yamerudia. Na tulisoma pale vizuri kabisa katika Bible commentary ya kwamba ni matatizo au magonjwa au tabia zinazojirudia. Umeziona kwenye ukoo wenu, njoo hapa mbele. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu, ni upate uzima. Ajabu pendo lake, ajabu pendo la pendo lililo kuu, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, pendo lisilo lidumulo milele, lidumulo milele, lililo nitafuta, ingawa sikupenda. Wakati mchungaji anapoomba ndani ya moyo wako, taja jina la ule ugonjwa, uambie ndani ya moyo, usitamke mdomoni, ndani ya moyo uambie ule ugonjwa, ng'oka katika familia na ukoo wetu. Na kuanzia hapo jione mkiwa washindi tayari. Inaweza isionekane kwa macho sasa, lakini ni halisi katika ulimwengu wa kiroho, na ushindi ni hakika. Fumba macho yako.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru tena kwa ajili ya jioni ya leo. Katika makambi haya umekusudia kutukomboa,
Yes.
na ahadi yako ni kwamba yeyote utakayemweka huru atakuwa huru kweli kweli.
Amen, amen.
Wana na binti zako tuko mbele zako. Huenda ni kweli tumekuwa Kristo, lakini bado hatuko huru. Jioni ya leo katangaze uhuru kwa mtoto wako, uhuru wa kiuchumi, uhuru kutoka katika magonjwa, uhuru wa kila namna.
Hallelujah.
Katufanye milki zetu zikapanuke. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Huenda tumekuwa Wakristo kwa muda mrefu, lakini zile baraka ulizokusudia tuwe nazo bado hatujazigusa. Kwa kupitia somo la leo, kafufue matumaini mapya ndani yetu, kaponye magonjwa yetu, kalegeze vifungo vyote, kakate minyororo yote, katuweke huru sisi, vizazi vyetu, kila mahali tutakapokanyaga pakabarikiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama yako maneno ambayo tulikwisha kujitamkia, maneno mabaya, maneno ya laana, tumetamkia watoto wetu, tumetamkia wenzi wetu, jioni ya leo katuweke huru. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Nimeomba na kushukuru kwa jina Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana awabariki sana. Kesho usikose tunapoendeleza somo hili.